Tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. For the last 20 days ngoretwo in a situation nditũ mũno mũno makĩria. Nĩ mũkũririkana mweri 20 December nĩ ndagũthirwo strike thĩinĩ wa channel yakwa ya Kenya Diaspora Media, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa mahũrire strikes nĩ maregire kũruta strikes ciao. Andũ arĩa aingĩ mũno makoretwo makĩhoera mũno, tondũ kũrĩ na atungatĩri na andũ a Ngai makoretwo makĩhoera mũno makanjĩra nĩ twarega wĩra ũrĩa ũrutĩte ndũgũthirio nĩ mũndũ kana ndũgũthira na thikũ ĩmwe. And God has been faithful. Kuma mweri 24 twandĩkĩire YouTube na ĩgĩtũhe thikũ 10, 10 working business days, 10 US working business days, na nĩ tũkoretwo twetereire mũno. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndokĩra rũcinĩ rĩ, ndakora YouTube manjĩra nĩ mekĩte ũthuthuria wao na kwa ũndũ ũcio nĩ metĩkĩrĩte kweheria strikes ciakwa ciothe. In fact ndahetwo strikes makĩria ya 4 na rĩu nĩ meheretie ciothe. Actually ndigĩtie ĩmwe na no still I'm waiting for them to remove. Koguo rĩ, Ngai nĩ ekĩte na niĩ ndĩ mũhote mũno nĩ wega wa Ngai na andũ arĩa othe makoretwo mũkĩhoera, ona arĩa manjĩrĩte Jeremy ona wahingũra YouTube channel ĩngĩ no tũgũgũbuata. Ngai amũrathime mũno makĩria. Niĩ ndiarĩ na idea ya kũhingũra YouTube channel ĩngĩ. In fact ndamĩhingũrire tondũ ndonaga ĩno yahingwo no nginya ngorwo na platform ĩngĩ ingĩrutĩra wĩra. And let me tell you, ona platform ĩyo njerũ tũrahingũrire ya Jeremy Damaris Changing Lives TV, in fact within a very short time nĩ tũrahotire gũkorwo tũteithĩtie andũ tana kũhĩtũkĩra channel ĩyo within those 10 days kana within those 20 days. Ũririkane nĩ twarĩ na mũtumia twakagĩra nyũmba kũrĩa mwena wa Juja, twahũthĩrire channel ĩyo ya Jeremy Damaris TV ona ina subscribers magana ĩtakinyĩtie nginya subscribers 10,000 na Ngai aragĩtũteithia tũgĩteithia mũndũ ũcio. Kũrĩ na family ĩtagwo ya Ritho kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Actually ũcio nĩo ndambire gwĩkĩra hau. Thaa ici as we speak nĩ hĩndĩ nduka yao ĩrathiĩ na mbere nĩ gwakwo nĩ timu yakwa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Oro hau harĩ na family ĩngĩ tũrateithirie kũrĩa mwena wa Kenya, marabataraga ciringi 300,000 nĩgetha mathiĩ interview mũthenya wa Thursday ya embassy mahotate green card. O channel-inĩ ya Jeremy Damaris TV mũrahotire kũhotha 600,000 within 1 hour. I mean, that's an amazing, na nĩ wendo mũnene mũno kuona atĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũu kwa Jeremy Damaris no mũranginyagĩra, and that channel will still continue. Ũngĩthiĩ hau no subscribe na tũcokerie Ngai ngatho. But now the good thing to say and the good information to say is Kenya Diaspora Media rĩu tũtirĩ na strikes, so ũguo tũtirĩ ũgwati-inĩ wa gũte channel itũ rĩngĩ oro na hanini, tondũ thaa ici tũrarĩ na strikes 4. Thaa ici as we speak ndĩna strike ĩmwe na no ya o andũ acio, but I'm still appealing to the YouTube mamĩrute tondũ niĩ matiarĩ mahĩtia makwa ma gwĩkĩra indo ciene thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. And you guys, you know I work very hard day and night gũtigĩrĩra atĩ ndamũrehera pure content ĩrĩa ĩrekwo nĩ Jeremy Damaris.
God bless you, God bless you watu wa Mungu. Pastor Jeff hapa ama Safeguarding Officer Jeff. Karibuni sana katika hii video siku ya leo. Mimi niko na furaha sana, sijalala saa hizi ni usiku saa 8, lakini wakati nimepata hii message kutoka kwa ndugu yangu Jeremy Damaris wa Kenya Diaspora Television ya kwamba channel yake imerudi, nimeona siwezi kulala kabla nifanye video ya kusema asanti. Of course ndani ya Team Safeguarding tumekuwa tukiombea Jeremy Damaris. He is one man that tuna respect, tunapenda sana kwa sababu tunajua kazi yake. Ni mtu ambaye anafanya kazi na familia. Katika hiyo video umeweza kuona wakati channel yake ya Kenya Diaspora Media ilifungwa na ilifungishwa na watu ambaye wanasema ni watumishi wa Mungu. Wakaweka strike zao 4 kwa sababu ya kudai ya kwamba Jeremy Damaris alikuwa anacheza nyimbo za huyu mama kwa YouTube yake, ila hali ni bwana yake ndiye alikuwa anacheza wakati alikuwa amepatiwa program, segment ya program huko. What a shame, what a shame, what a shame, kwa sababu shetani ameshindwa. Anyway, watu wa Mungu, Team Safeguarding tunafurahi sana. God has done it for Jeremy Damaris and for families. So nimeonelea sitalala, nifanye hii video ili niseme may the name of Jehovah God be lifted, be exalted. God indeed can do all things but fail. Mungu amejionyeshana ya kwamba anapenda familia, ana stand na watoto. Jeremy Damaris is one among many individuals that wako kwa YouTube wanasaidia familia sana, wanasaidia watoto sana. Kama umeona katika hiyo video ambayo ameonyeshana hapo, hiyo kidogo nimeborrow kwake, umeona vile wamesaidia almost those three families. Hao ni watoto wako hapo, hao ni watu ambaye hawajiwezi, wamesaidiwa. Na hii ndio ile kazi shetani alikuwa anajaribu kupigana naye. Usifikirie wakati unaona tu watu uko ovyo ovyo, ufikirie eti ni watu ambaye wanakupenda, eti ni watu ambaye wanaogopa Mungu. Some people are going to be your enemies. Au ukifikiria huyu mtu ni wa familia yako, huyu mtu eti ni Mkristo, huyo mtu eti ni Muislamu mwenzako, huyo mtu eti unafikiria huyu mtu ni wa village yenu, ni mtu eti ni kabila yenu, eti huyo mtu ni your ethnicity. No, nakwambia ogopa Mungu, mtu wa Mungu, na upende Mungu. Indeed it is sad to see that walikataa kutoa hizo strike, na hawa ni watu ambaye wanadai ni watumishi wa Mungu. Waliongeleshwa, tuliomba, tuliwapembeleza kwa mtandao, tukawaambia tafadhali toeni hizo strike, walikataa. Jeremy Damaris yeye mwenyewe amesema walikataa. YouTube ikawaambia waongeleshane, kajaribu kuwareach wakakataa. Sasa YouTube imefanya uchunguzi wao, imegundua ya kwamba they were actually telling fake stories. To be honest, Jeremy Damaris should now take action against this Maggie Jomo because alikuwa anajaribu kumharibia channel yake for nothing. Kama I know Jeremy Damaris ni mtu ambaye anapenda Mungu na hapendi fujo na ghasia, but definitely this woman is mtu ambaye alikuwa na plani mbaya katika KDM TV. Ni mtu ambaye alikuwa anataka watoto wakose kusaidika, familia wakose kusaidika, because hata wakati hiyo channel iliwekwa hizo strike nne, Jeremy Damaris aliweza kufungua the second channel ile ambayo tumekuwa tukiuliza watu wamsupport, na mpaka sasa tunasema watu waendelee kumsupport because it's good to have a second channel. Hata sisi tunasadiki ya kwamba very soon we are going to open another one so that you can have a backup channel, because shetani anafanya kazi every day, mchana na usiku, akijaribu kuangalia vile ataangusha watu wa Mungu. So it's always good to have a backup channel just in case. Cha kushangaza watu wangu ni ya kwamba hata wakati watu walimuuliza Maggie Jomo na bwana yake Reverend Mugo wajaribu kuongea na Jeremy Damaris, wajaribu kusuluhisha hii mambo, kwa sababu hii channel ya Jeremy Damaris haitumiki tu na Jeremy Damaris, inasaidia familia sana, inasaidia watoto sana. Wakati watu waliwaongelesha na wakawaomba sana kwa mtandao, na watu wakafikiria eti they will listen and wataenda kwa YouTube watoe hizo strikes. Imagine walikataa. And they are supposed to be men and women of God. Walikataa. What a shame. Najua hatufai kuongelelea watumishi wa Mungu, but this one unfortunately mtaniruhusu tu niongee, hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu, but you are going to allow me to talk because I find it very wrong ya kwamba Jeremy Damaris anakuja hapa anasema Mungu tu ndiye amempigania. Watumishi wa Mungu wamekuwa wakiomba from right, left, center, everywhere, from Kenya wale watu wanasaidika, to US, to UK, Europe, everywhere. Watu wamekuwa wakiomba Mungu ajioneshane, na ni kweli Mungu ameweza kujioneshana na Jeremy Damaris. His channel is now back. I believe many families are going to continue to be touched. Children are going to benefit around the world, whether ni US, whether ni Kenya, whether ni wapi. Tumeona Jeremy Damaris akisaidia kutoa watu ambaye hawajiwezi Gulf. Kuna wakati alienda huko, kuna msichana sijui alikuwa karibu anakufia huko. Jeremy Damaris was there akichangisha pesa and then akaenda akachukua huyo msichana kutoka huko na msichana akatoka Gulf na akarudi mpaka nyumbani. So her support only to US ama Kenya, ana support around the world. There are a lot of families. I mean, angalia hizo familia ameoneshana hapo katika hako kanini nimeborrow hako kidogo kutoka kwa KDM. So What is worrying and concerning is ya kwamba Maggie Jomo and the husband Reverend Mogo, hata sisi wakati tumewaomba, tumewaambia tafadhali guys, drop hii issue, achanani na hii issue ili hii issue iishe. Tafadhali jaribuni kusolve na Jeremy Damaris so that hii mambo iishe, kwa sababu unajua unfortunately you don't know how YouTube can react and how things can go. It was just God. Hiyo channel kama sio vile watu wamefanya maombi na wamekataa, kwa sababu wanajua hiyo vile hiyo kazi, vile hiyo channel inafanyanga kazi, what Jeremy Damaris does for God, kwa sababu Mungu ni watu. There is no way you are going to see God the Spirit come here umuone. If you cannot see God ndani ya watu, there is no any other God that you are waiting to see. Biblia inatuambia ndani ya Genesis 1:27, God is a spirit. God created man in his own image. Mimi nimeumbwa, nimekuwa created in the image of God. If you want to see God, see me. Hello? Si Biblia ndio inatuambia? Biblia ndio inasema God created me in his own image. Biblia inasema in the image of God created he them, male and female. Kwa hivyo ukiona msichana pahali ako created in the image of God, wakati mimi ninakuona na kuona uko created in the image of God. But guess what? Wakati shetani aliona binadamu, mwanadamu amekuwa created in the image of God, he was just around the corner, he was not far away. Alikuja na akajaribu kudefile. So kuna watu pia unaweza kuwaona ufikirie they are created in the image of God, they act like God, they think like God, but they don't. Wao ndio wanatumika na shetani. Vile shetani alikuja na akajaribu kumchafua Eve na akampatia tunda to remove her and the husband from the will of God. Kuna watu pia siku hizi shetani anawatumia. And do not joke with these people because they look like the angel of light. Wanaonekana ni watu wako sawa sana, wanaweza kujificha ndani ya Mungu. Unaweza kuwaona ndani ya kila pahali, ufikirie ni watu ambaye wanamuogopa Mungu, ni watu ambaye wanampenda Mungu. Shetani anatumia watu. Shetani hatumii mbuzi ama kondoo ama nyoka. Shetani anatumia mtu kama mimi. Just the same way Mungu atatumia mtu kukubariki, kukuinua, kukusaidia. Shetani pia anatumia the same way. So unfortunately shetani hapa ameshindwa katika jina la Yesu, and we thank God that the channel of Jeremy Damaris is back, and we know many families are going to benefit from this channel coming back. Tunaombea hata hiyo strike moja imebaki, YouTube waweze kuconsider kuiondoa, but at least hata kama itakuwa imebaki one strike, tunajua at least hiyo channel is back and Jeremy Damaris, his work is very clean, so hakutakuwa na nini nyingine ambayo itakuwa strike. And of course I think within a couple of years ukifanya vitu from YouTube, ukifanya nini hiyo strike after some time inaweza pia hata kutoka, but we pray that hata hiyo ambayo mmoja imebaki, kwa sababu yeye amesema hiyo strike bado ni ya Maggie Jomo. They are the people that put all the four strikes. Hiyo channel haikuwa na strike, they are the one that put. Hata hiyo pia iondolewe so that the channel can be clean. Tunaamini Mungu anaweza kufanya hiyo kazi because already ametenda. So mimi ningesema ndani ya Team Safeguarding, God bless you for praying for Jeremy Damaris and the entire team. Jeremy Damaris, Mungu akubariki sana, endelea kufanya kazi mzuri. Asanti kwa sababu ya kuja kutoa shukurani. Kuna watu wengi sana wanafanyiwangwa mambo na wanakataa kuja kutoa shukurani. If I give you the story of the 10 lepers, the 10 lepers walienda wakaponywa leprosy na Yesu, na wakaambiwa ondokeni muende mkajioneshane, mkiwa huko barabarani mtagundua mmepona. When they were on their way, because they trusted on the word that Jesus gave, they realized they were healed, na wakaendelea kwenda. But wakati walikuwa wakienda, one of them remembered, wait a minute, nikitoka huko Yesu nilikuwa na leprosy, nikaambiwa niende nikajioneshane kwa men of God. Because back then if you had leprosy, you had to go and present yourself before the men of God so that they can declare you healed and clean to come back to the camp. On their way, mmoja akagundua, kwa sababu mimi nimepona, I cannot continue. I have to go back to Jesus and say thank you. My brothers and sisters, 9 did not go back to say thank you. Just because they didn't doesn't mean hawakupona, walipona, lakini walibaki. Yule ambaye unajua leprosy ilikuwa inakula vidole, inakula vidole za mguu, inakutoa kucha, inakula vidole za mkono.
Kuna mtu alikuwa hana vidole tatu, mwingine alikuwa hana kucha saba, mwingine alikuwa hana vidole za mguu. Walibaki hivyo, but they were healed. Sasa hakuna vidole zingine ama miguu zingine zilitoka because they were completely healed. But this guy who went back to give thanks, Biblia inatuambia ya kwamba he was not only healed, but he was made whole. What that means ya kwamba zile vidole zilikuwa zimepotea, makucha na nini, toes zilikuwa zimepotea. Yesu alimwambia kwa sababu huo umerudi. Was there not 10 that were healed? How comes one has returned? Where are the 9 that also got healed? So, but because this one came back, Mungu alimwambia you are not only healed, but you are going to receive what we call total wholeness. Now what that meant, watu wa Mungu, total wholeness ya kwamba zile vidole zilikuwa zimekuliwa na leprosy za miguu na vidole za mkono, they all grew back. So ikawa ni huyu mmoja ambaye alikuja kutoa shukrani kwa Yesu, ni kama pale mwanzoni wakati hakuwa amekuliwa na leprosy. Alikuwa na vidole zake 10, kucha everywhere, mwili wake ulikuwa sawa. That is how he returned back, kwa sababu ya kuja kutoa shukrani. Kwa hivyo Jeremy Damaris, Mungu akubariki sana, akuongezee maradufu hii channel igrow, kwa sababu ya kuja kutoa shukrani kwa watu wa Mungu na kwa Mungu yeye mwenyewe. We take all the glory back to God. Tunamuinua, tunamshukuru, tunasema anaweza na anaendelea kutenda. God akubless sana Jeremy Damaris, may he continue to increase in you, akupatie moyo zaidi wa kuendelea kusupport watu na kubarikisha familia na watoto hata unapoendelea kufanya kazi mzuri. I also ask my team to support the other channel. Channel zako zote vile umesema zitafanya kazi, tunazisupport sana. God bless you. I look forward in sitting down with you at some point tuweze kuongea kuhusu watoto na familia na nini. But in the meantime, mtumishi wa Mungu, we are humbled that God has done it. And we are praying that wale ambaye perpetrators walikuwa wamefanya hii kitu, Mungu awasaidie sana na awapatie his grace, because his grace is sufficient. Pia tungependa kuona they humble themselves and they come and they apologize. It will be good. Hakuna mtu akoseangi na hakuna mtu, ego haitakupeleka pahali. Usifikirie wewe eti wewe ni unajiweza sana na wewe ni everything. Ukiona umekosea na sit back, relax, put yourself together and realize it is time for you to come back and apologize. Mungu atakusamehe na pia watu watakusamehe, sababu a lot of people were hurt. A lot of people were hurt by what happened katika hii channel ya Jeremy Damaris and what Jeremy Damaris was being subjected to. But Mungu ni nani? Halalangi kwa mtu wala sio kazi ni ya mtu. So God has done it. Na pia, if you guys find it necessary, mkuje muongee na mseme msamehewe. Jeremy Damaris is a man of God. He's going to just say sio big deal, mambo yaishie hapo. But in the meantime, we celebrate with you, Jeremy Damaris. God akubless sana. Let's continue doing this great work ya kusaidia familia, ya kusaidia watoto. Let's keep children safe around the world. Let's support them. Let them have the opportunity to grow to become responsible individuals in our communities. So asante sana and keep up the good work. Team Safeguarding, God bless you. Please share this message. Let us celebrate victory in return of KDM channel ya Jeremy Damaris together. Let us tia comment zako and tia subscription and make sure your notification bell is on. Na God our bless sana. I will see you in my next video.